Kwa mwaka wa fedha wa 2021 hadi 2022. Tayari tunaona baadhi ya wageni wameingia tayari, wengine wako ndani ya ukumbi wa Bunge, lakini wengine viongozi mbalimbali wakiendelea kuingia katika ukumbi huu wa Bunge tayari kwa kupata kile ambacho kitawasilishwa. Na gari unayoona ni gari la waziri wa fedha, ni gari ambayo imemchukua waziri wa fedha na mipango, na si mwingine bali ni Dr. Mwigulu Nchemba. Ndiye ana jukumu kubwa la kuwasilisha bajeti ya serikali kwa siku hii ya leo. Ni kitu ambacho kimekuwa kisubiriwa kwa hamu sana, na bila shaka Watanzania katika maeneo mbalimbali wamejongea karibu na televisheni zao kuweza kupata. Tayari gari ile imewasili, imefika pale na anasubiriwa apate kushuka ili ule muda ukiwasili basi awe katika ukumbi wa Bunge na kuweza kufanya ile kazi ambayo inasubiriwa kwa hamu. Ni dakika kama 8 hivi kutimia ule muda. Mengi ya matarajio Watanzania wanatarajia kuyapata katika bajeti hii. Wanataka kuona kwa upande wa elimu hali ikoje. Utakumbuka pale mapema hii leo asubuhi wakati serikali ikiwasilisha pale hotuba ambayo ilikuwa inaonyesha hali ya uchumi na mipango kwa mwaka wa 20 kwa mwaka wa hali ya uchumi ya taifa kwa mwaka wa 2020 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa 2021 hadi 2022. Tulipata kusikia ni kwa namna gani serikali imejipanga katika suala zima la elimu, kuongeza kiwango cha mikopo ili wanafunzi wengi zaidi wapate kwenda elimu ya juu, lakini pia imejipanga kutekeleza miradi mbalimbali kwa malengo ya kuinua uchumi wa taifa, na lengo ni kuhakikisha kwamba ile hatua ambayo Tanzania imepiga na kuingia katika hali ya uchumi wa kati, inaendelea kukuzwa na uchumi unaendelea kukua. Ni waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba huyo akionyesha mfuko ule uliobeba ile bajeti ya serikali, na umeandikwa pale Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti ya serikali 2020-2021 2020-2022. Naam, wabunge wanampokea huko ndani kwa makofi kama unasikia msikilizaji, mtazamaji wa Bunge TV. Ni waziri wa fedha huyo akionyesha ule mkoba ambao umebeba ile bajeti ya serikali.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, hivyo ndivyo ilivyo nje ya ukumbi wa Bunge. Waziri Dr. Mwigulu Nchemba akiwa na baadhi ya maafisa kutoka katika wizara yake, akikaribia kabisa kuingia katika lango la Bunge tayari kuwasilisha bajeti ya serikali 2021-2022 ambayo bila shaka imebeba matumaini makubwa ya Watanzania walio wengi. Ni kufahamishe tu mtazamaji wa Bunge TV kwamba kwa miaka kadhaa ya hivi karibuni ni kwamba bajeti ya Tanzania imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka, na imeonyesha tu kwamba makadirio kwa mfano ya mwaka 2019 2020 serikali ilikadiria kutumia shilingi trilioni 33 34 kumradhi nukta 88 2020 2021, lakini mwaka mmoja nyuma kwa maana ya mwaka 2019 2020 ni kwamba serikali ilikadiria kutumia trilioni 33.1. Waziri Dr. Nchemba hivyo akisindikizwa na maafisa wa Bunge taratibu kabisa akiingia katika ukumbi huo, na bila shaka moja kwa moja tutakwenda kwa mapumziko mafupi kabla ya kukaribishwa kwenye kuingia katika ukumbi wa Bunge. Imekuwa ni utamaduni wa kukaribishwa kwanza katika ofisi ya spika na kisha kuwapa fursa wabunge wote kukaa kama unavyoona hivyo mtazamaji, na kisha baadaye kumkaribisha rasmi kuingia katika ukumbi wa Bunge kwa ajili ya tukio hilo ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa na Watanzania.
Na kwa hatua hii sasa, bila kupoteza muda, nimwombe Sergeant at Arms atuletee Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango.
Na mtazamaji wa Bunge TV, tangazo tayari limekwisha tolewa na Spika Job Ndugai kwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba kuingia katika ukumbi wa Bunge. Hivyo ndivyo anavyoingia taratibu kabisa, akiongozwa na wapambe wawili wa Spika, Haji Mbaraka, lakini vile vile yuko Silvano Mkanza wakimsindikiza taratibu, na nikuachie uweze kupata hizo shangwe, nderemo pamoja na makofi yakipigwa na wabunge.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, sasa bunge liko tayari kukusikiliza na vizuri ukajua taifa zima linafuatilia hotuba yako ili bunge hili liweze kupokea sasa mapendekezo yako ya makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha. Karibu uendelee na hotuba yako.